مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ahibati fillah, katika kipindi chetu cha leo cha kuzungumzia shabab sahaba, nyota hizi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani yake, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio wale ambao kwamba Mola amewaongoza, basi kwa uongofu wao na nyinyi pia fuateni, tuwaige. Mola anatutaka sisi tuwaige nyota kama hizi ambazo kwamba zilikuwa ni za uongofu. Sahaba tuliokuwa naye leo ni Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, akiitwa Abdullah ibn Ummi Abd. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud huyu alikuwa na kiswa cha ajabu sana katika kusilimu kwake. Siku moja katika da'wa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kuchoka Mtume yeye na Sayyidina Abubakar wametoka nje ya Makka wakiwa wanatafuta kupumzika, Sayyidina Rasulullah na Sayyidina Abubakar. Katika kutembea kwao wamefika sehemu wanamuona kijana mdogo anachunga mbuzi. Kijana kama yule alikuwa, alipokwenda Mtume na Sayyidina Abubakar walikuwa wana kiu sana, wakamwambia tusaidie na kinywaji cha maziwa angalau na sisi pia tupate kuburudisha roho zetu. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud wakati huo mbuzi kama wale hawakuwa ni wake, alikuwa ni mchungaji, anachunga mbuzi wa mmoja katika wakubwa wa Makuraish. Asema, nikamwambia Mtume na Sayyidina Abubakar kwamba sina ruhusa kuwapatia maziwa kwa sababu hawa mbuzi si wangu, ni amana na muamini na amana twafaa tuchunge. Basi hapo ndipo Sayyidina Rasulullah na Sayyidina Abubakar ibn Siddiq radhiallahu anhu arda wakawa ni wenye kumthamini sana kijana kama huyu, wakataka kumwahi kijana kama huyu kwa sababu huyu ni kijana tayari ako na sifa nzuri nzuri ambazo kwamba zitamsaidia zaidi na zitakuzwa zaidi akiingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, annasu maadin, watu ni maadini. Khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil Islam, wale wabora wenu katika zama za jahilia ndio wale wale wabora wenu katika zama wa Uislamu. Kwa sababu mtu akiwa na tabia nzuri, mtu akiwa na maadili mazuri, akiingia katika Uislamu yanazidi, yanaongezeka, yanapanda daraja. Mtume alipomuona akaona kwamba huyu ni project ambayo kwamba tukimpatiliza vizuri anaweza kusaidia Uislamu na yeye akanufaika katika Uislamu. Mtume akamwambia, tayib, kama ni amana niletee kibuzi kidogo ama kingombe kidogo ambacho kwamba hakijapandwa na fahali. Madamu hakijapandwa na fahali hakitotoa maziwa. Mtume akamwambia nipatie kibuzi kidogo. Akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kibuzi kama kile, akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumsomea, akaanza kumsomea mpaka akawa yale maziwa yake yanazidi kuwa makubwa, yanapanuka yanapanuka, akaanza kutoa maziwa kibuzi kama kile kidogo kikatoa maziwa. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud aeleza kwa kushangaa, asema nikamwona Abubakar amechukua jiwe ambalo kwamba lilikuwa kidogo limebend ndani yake, akafanya kama ni kopo, akawa anaanza kukunywa, anampa Mtume anakunywa, anakunywa na yeye Sayyidina Abubakar, anapewa na yeye Abdullah bin Mas'ud anakunywa maziwa kama yale. Asema baada ya kukunywa maziwa kama yale, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia kile kibuzi, rudi tena vile ulivyokuwa, maziwa yako yarudi vile tena, ukhlusi ukhlusi, yani fungamana, yale maziwa yarudi vile vile, asipate tena mtu kutambua kwamba huyu kibuzi ametokwa na maziwa. Akarudi kibuzi kama kile, kikawa ni kama kilivyokuwa mwanzo, hakijawahi kutoka na maziwa kabisa. Basi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kuona baraka kama zile, kuona nafahat kama zile za athari ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akajua kwamba huyu si mtu wa kawaida. Akaanza kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio sababu ya kusilimu kwake. Wanazuoni wanatuambia alikuwa ni katika mtu wa sita kama si wa saba katika kusilimu. Yani alikuwa ni katika watu wa mwanzo mwanzo kusilimu katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Khidmatuhu li rasulillah, sahaba kama huyu akawa ameanza kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanazuoni wanatuambia alikuwa ni kana sahibul wisada washirak wasiwak, Alikuwa ni mtu ambaye kwamba Mtume anamwaminia kwa kila kitu chake. Anambebea Mtume mto wake, anambebea Mtume viatu vyake, anambebea Mtume mswaki wake. Mtume katika safari zake zote lazima amchukue Abdullah bin Mas'ud ili amsaidie na amhudumikie katika safari yake. Mtume akitoka anamwekea viatu chini, anamvalisha. Mtume akishafika, alipofika anaingia yeye mwanzo kwenye nyumba, alafu anamvua Mtume viatu, anavichukua, anaviweka chini ya kwapa lake. Alikuwa kazi yake ni khadimu Rasulillah, sahibu sirri Rasulillah. Ni wengi walikuwa ni wenye siri za Mtume, mmoja wapo ni Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Mtume akimruhusu kuingia ndani ya nyumba yake bila ya ruhusa ya mtu yoyote, bila ya kuomba, ya kubisha hodi. Alikuwa anapita, anaingia, anatoka, anambebea Mtume mswaki. Wanazuoni wanatuambia katika hadith kwamba siku moja Sayyidina Abdullah bin Mas'ud amepanda mti ili kumvunjia Mtume mswaki na kumletea, yani kumchukulia Mtume mswaki. Alipokuwa anapanda, muundi wa mguu wake saquhu ukaonekana na masahaba. Wale masahaba waliokuwa chini wakaanza kucheka kwa sababu alikuwa miguu yake ni membamba Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Walipokuwa wanamcheka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata habari, akamwambia ni nyinyi mwacheka? Wakamwambia twacheka udogo na ukonde wa miguu yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema lahuma athqalu fil mizani min Uhud, hayo miguu miwili ambayo mnaona ni midogo yana mizani zaidi, yana uzito zaidi katika mizani kuliko jabal la Uhud, radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni mtu ama sahaba, alikuwa na juhudi za hali ya juu katika da'wa, alijitolea katika da'wa hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi na masahaba zake, awaambia ayyukum yusmi'uhu alquran, yusmi'uhum alquran. Hawa makureshi hawakupata kuisikia Qur'ani ikisomwa, nani atawasikilizisha Qur'ani? Kwa kuwa yeye Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ni qari mzuri sana, mwenye sauti mzuri, akajitokeza akamwambia Rasulullah, mimi nitakwenda mbele ya Al-Kaaba niwasomee makureshi Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ewe Abdullah, wewe hauna nguvu kama hizo, wewe hauna jamaa, hauna kabila litakalokuhami, utapigwa na hakuna atakayekutetea. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud akamwambia, la, hata kama mimi ninataka niende nitoe nisome Qur'ani nipigwe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia nenda. Alipotoka akaenda akasimama mbele ya Al-Kaaba akaanza kusoma Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan. Akianza kusoma tu wale makureshi wanashangazwa, huyu anasoma nini? Kisha wakaambiana innahu yaqulu bima yad'u bihi Muhammad, huyu anasoma yale ambayo kama Muhammad analingania. Basi pale kwa pale wakaanza kumwangukia, wakimpiga wakimpiga, na yeye anaendelea kusoma, anaendelea kusoma, anaendelea kusoma mpaka anatokwa na damu. Mwisho anamwacha, anarudi zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na masahaba anamwambia, haya ndio ulikuwa tunakuogopea ewe Abdullah bin Mas'ud. Basi akamwambia, ya Rasulullah, ukaniruhusu tena kesho nitakwenda tena, nirudie tena, niko radhi nipigwe tena, lakini hii dawa yako ifike. Katika dawa, katika njia za dawa, wengi wetu tughafilika. Katika njia za dawa wengi wetu tughafilika ni kusoma Qur'an. Ukisoma Qur'ani kwa nia ya kwamba unatoa dawa, wale ambao wanaokusikiza Qur'ani ina sihr, ina bayan, ina uzuri ambao kwamba inavuta nyoyo za watu. Ukisoma Qur'ani kwa nia kama hizo, basi wengi watafuatilia, watapendezwa na Qur'ani kama ile, na ikawa ni sababu ya kusilimu kwao. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab amekaa katika wakati zama za khilafa zake, anakuja mtu kutoka Kufa, ambapo kwamba huko Kufa ndipo anapotoa da'wa, alikuwa ni kadhi wa mji kama huo. Kufa ni Iraq. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni kadhi wa Kufa. Basi huyu mtu amekuja kwa Sayyidina Umar akamwambia, nimeona mtu Kufa anawahadithia watu kuhusu Qur'ani, yani anawasomea watu Qur'ani bila ya kuangalia kwenye msahafu. Sayyidina Umar akakasirika, akajua kwamba huyu ni katika watu ambao wanaoichezea Qur'ani, wanaoshusha hadhi ya Qur'ani. Alipomuuliza ni nani yule, akamwambia ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda. Hapo kwa hapo moyo wake Sayyidina Umar bin Khattab ukatulia, akamwambia nisikupe habari za huyu mtu? Naam, nipatie habari za huyu mtu. Akamwambia hakuna, kama kuna mtu anastahili kusoma Qur'ani basi ni huyu mtu. Sayyidina Umar ibn Khattab akamwambia, siku moja nimetoka mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar, tukitoka nje tukawa tunazungumza usiku, tukitoka nje tukawa tunazungumza usiku, asema tukirudi tupita karibu na msikiti tunaona, tusikia sauti ya Qur'ani. Mtume akashajua ni nani anasoma Qur'ani.
Anasema tukakaa tukasikiliza Qur'ani kama ile. Tunasikiza Qur'an kama ile. Anasema mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza, Saidina Abdullah bin Mas'ud akawa anaomba. Mtume anamwambia sal tu'ta, sal tu'ta, yani anamwambia Saidina Abdullah bin Mas'ud bila ya kusikia kwamba omba utapewa, omba utapewa. Kisha Mtume anamgeukia Saidina Umar ibn al-Khattab na Saidina Abu Bakr Siddiq anawaambia man arada an yasma' al-Qur'ana ratban kama unzila falyasma' ila qira'ati ibn Ummi Ma'bad, ibn Ummi Abd. Ikiwa kuna mtu anataka kuisikia Qur'ani kama vile ilivyoteremshwa kwa usafi wake, kwa uzuri wake, kwa utamu wake, kama vile ilivyoteremshwa, basi amsikize ama asikize kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Akawa ni sababu ya kukubaliwa dua zake na kisomo chake, akawa yeye ni katika aqra'u ahli al-Qur'an, yeye ndio msomaji mzuri zaidi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa anafahamu zaidi maani ya Qur'an. Alipokuwa ni yuko Kufa alikuwa anahukumu kwa kupitia Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na aya alizoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Abdullah ibn Mas'ud pamoja na elimu yake yote, pamoja na amali zake zote, alikuwa na khashia na takwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku ilipomkaribia mauti, alirudi Madina katika zama za Saidina Uthman. Siku mauti yamemkaribia, anakuja Saidina Uthman anamuuliza, ma tashtaki, unashtaki nini? Kitu gani wewe una complain about? Akamwambia dhunubi, madhambi yangu. Akamwambia fama tashtahi, watamani kitu gani ewe Saidina Abdullah? Akamwambia rahmata rabbi, natamani rehma ya Mola wangu. Akamwambia ala amuru laka bi'ataika alladhi imtana'ta an akhdhihi mundu sinin. Angalia khashia na taqwa. Akamwambia je, nisiamrishe upewe pesa ambazo kwamba wewe umekataa kuzichukua miaka yote? Yani kulikuwa na kifungu alikuwa anapewa masahaba katika kazi yao. Kwa nini nisiamrishe Baitul Mali Muslimin itoe fungu ile ambayo kwamba umekataa miaka yote upewe? Akaambia la hajata li bihi, sina haja na pesa kama hizo. Akamwambia yakunu libanatika min ba'dika, basi pesa hizo ziwe za watoto wako baada yako. Akamwambia atakhsha min banati alfaqr, yani hivi wewe Uthman unawaogopea watoto wangu ama wasichana wangu wawe mafukara? Akamwambia inni amartuhunna. Angalia nasiha hii ndugu zangu Waislamu, kwamba Mtume Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud amewapatia watoto wake na bila shaka amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah anamuuliza Sayyidina Uthman, unawaogopea watoto wangu fukara ndio wataka kunipatia pesa? Hujui kwamba inni amartuhunna an yaqra'na kulla laylatin surat alwaqi'a, mimi nimewaamrisha mabanati zangu wasome kila usiku suratul waqi'a. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimemsikia Mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam akisema man qaraa alwaqi'ata kulla laylatin lam tusibhu faqatun abada. Yoyote ahibati fillah, tuogopa ufukara. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ana implement wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia wasichana wake wasome suratul Waqi'a kila usiku. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qaraa alwaqi'ata, yoyote atakayesoma suratul Waqi'a kila lailatin, kila usiku, lam tusibhu faqatun abada, hatopatwa na ufukara milele. Huyu ndio Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, na haya ndio baadhi ya saira ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud katika elimu yake, katika uchamungu wake, katika juhudi zake, katika da'wa. Mimi na wewe vijana wenzangu tunatakikana tujiige na sahaba mtukufu kama huu katika da'wa yake, katika kujimakini katika kusoma Qur'ani. Hakuna silsila na ijaza tunazosoma isipokuwa zinapita chain yake kutoka kwa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu wa arda, kwa sababu yeye ndio Mtume ametuambia anayetaka kusikiliza Qur'ani kwa utamu wake kama ilivyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aisikilize kutoka kwa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu wardah. Mola subhanahu wa ta'ala amrahamu, awe radhi na yeye, amuinue daraja zake pamoja na masahaba wenzake, na sisi Mola subhanahu wa ta'ala atutie katika jumla ya masahaba na jumla ya tabiina kwa baraka zake na kwa baraka za masahaba zake. Mola subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلا؟